Watu wanne wameuawa katika shambulio linalochukuliwa kuwa la kigaidi jijini London. Mshambuliaji aliwagonga watu kwa gari katika daraja la Westminster kabla ya kuligongesha gari katika lango la bunge nchini Uingereza na kuwajeruhi watu wengine 40. Polisi tayari imewakamata watu 7 kuhusika na tukio hilo. Waziri Mkuu Theresa May amesema mshambuliaji ni mzawa wa Uingereza. Frank-Walter Steinmeier ameapishwa rasmi kuwa rais mpya wa Ujerumani. Katika hotuba yake, Rais Steinmeier amezungumzia uhusiano tete kati ya Ujerumani na Uturuki na kumtaka Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki kuheshimu utawala wa sheria na uhuru wa vyombo vya habari. Steinmeier anakuwa rais wa 12 wa Ujerumani. Wanadiplomasia kutoka nchi 70 wanakutana Washington, Marekani katika mkutano wa siku mbili wa kujadili mbinu zaidi za kupambana na kundi la IS. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Rex Tillerson ni mwenyeji wa mkutano huo. Rais wa Tanzania John Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri. Nafasi ya waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo iliyokuwa mikononi mwa Nape Nnauye imekabidhiwa kwa aliyekuwa waziri wa sheria Harrison Mwakyembe. Hata hivyo, kumetokea mvutano mkubwa kati ya Nape na maafisa polisi waliokuwa wakijaribu kumzuia mwanasiasa huyo kutozungumza na waandishi wa habari kuelezea msimamo wake baada ya kuvuliwa wadhifa huo. Na waandamanaji nchini Zimbabwe wametoa wito wa kuvunjwa tume ya uchaguzi wakitaka uchaguzi wa mwakani usimamiwe na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika. Wanaituhumu tume ya uchaguzi kwa kula njama na serikali za kutaka kuiba kura katika uchaguzi mkuu. Rais Robert Mugabe mwenye umri wa miaka 93 anatarajiwa kugombea tena.